Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia baada ya kuzijua nguzo 13, nguzo ikitokea mtu ameisahau au ameiacha, anatakiwa afanye nini badala yake. Kwa hiyo tukasema nguzo 13 za swala kila moja ni muhimu kwa nafasi yake. Akiiacha mtu nguzo moja kwa makusudi, maana yake swala yake yote itakuwa imeharibika. Lakini inawezekana akaacha kwa kusahau. Akiacha nguzo kwa kusahau, yale yote yanayofuatia baada ya hapo yanakuwa hayahesabiki. Kwa hiyo tukatoa mfano kama vile mtu anaswali akasahau kurukuu, ambayo kurukuu ni nguzo, akaenda moja kwa moja kwenye sijida. Lakini akifanya hivyo kwa makusudi, maanake hiyo swala yake imeshaharibika. Akifanya hivyo kwa kusahau, ile nguzo aliyoileta, yani ile sijida aliyoleta kabla ya rukuu, itakuwa ile sijida haipo. Kwa hiyo anachotakiwa ni kurudi kwenye rukuu, alete rukuu kisha ndo aendelee na sijida. Na ukisahau nguzo, nitumie Kiswahili cha siku hizi, haijalishi kwenye ile nguzo ya pili uko wapi, utatakiwa urudie kwenye nguzo uliyosahau, alafu ndo uendelee. Si kama itakuwa imeeleweka? Yaani ukisahau rukuu, iwe ulisahau rukuu umekuja kukumbuka huko kwenye sijida, iwe ya kwanza ya pili, maana yake ni lazima urudi kwenye rukuu. Lakini kama utakumbuka nguzo uliyoiacha, ndo haya maelezo nilikuwa nasema, ukikumbuka kabla hujaleta nguzo kama ile, yaani umesahau rukuu ukaja kukumbuka umeacha rukuu kabla hujaleta rukuu mfano wa ile hapa katikati hapo, utatakiwa kuirudia nguzo uliyoiacha kwa haraka, na kile ulichofanya baada ya pale hakitohesabika. Kwa hiyo umesahau rukuu, ukaenda sijida ya kwanza, ukaja kwenye kikao kati ya sijida mbili, ukaenda sijida ya pili, ukainuka kwenye rakaa inayofuata. Kabla hujaenda kwenye rukuu ukakumbuka uliacha ile rukuu. Kwa hiyo utakachofanya ni kuleta rukuu, hivi vya katikati vyote havitohesabika. Sijui imeeleweka. Lakini wanazuoni wanasema ukisahau kuleta hiyo nguzo, ukichelewa kurudia, ushajua alafu kama vile bado unajiuliza uliza tu muda ukapita, inapelekea kuharibika swala nzima. Kwa hiyo ukisahau ukakumbuka, unatakiwa ulete, hakuna mjadala tena. Lakini kama umesahau uliacha nguzo, tuseme hiyo hiyo rukuu, lakini ukakumbuka wakati ushaleta rukuu kama ile kwenye ile rakaa nyingine, ushaleta na rukuu, unasema ile rukuu ya rakaa ile kumbe nilikuwa sijaleta. Utatakiwa kutimiza rakaa, lakini itakuwa unatimiza rakaa ile kwenye rakaa hii. Sijui kama hilo linaeleweka. Yaani umekumbuka ukuleta rukuu kwenye rakaa ya kwanza na wewe uko kwenye rakaa ya pili ya rukuu, maana yake hii rakaa ya pili itabidi ndio iwe ya kwanza, na rukuu ya hapa sasa ndio itabidi ndio iwe rukuu ile. Kwa hiyo ndio ya kwanza ile. Alafu pale palipobakia utakamilisha mwisho wa swala. Kwa hiyo sasa kwa mtu anayetizama nje ataona kama umeswali rakaa tano kama swala ya rakaa nne, kumbe ni rakaa nne kwa sababu ile moja haipo kwenye hesabu kutokana na rukuu uliosahau. Hapo ameeleweka. Ikitokea umeswali Alafu mwisho wa swala ukawa na hakika kwamba ndani ya swala yako ile, kwenye ile sijida ya mwisho, kwenye rakaa ya mwisho, sijida moja hukuleta. Je, tumeelewa? Mwisho kabisa unakumbuka, kwenye rakaa hii lakini sijida hii ya mwisho mimi sikuleta. Utaleta ile sijida, alafu utarudia tena kuleta tahiyatu na swala ile ya Mtume, kisha ndo ulete salamu. Si imeeleweka? Yaani umeshakaa kwenye tahiyatu, pengine kilichobakia ni kutoa salamu tu, na tunaambiwa Ibilisi anakuwa makini sana ili akutoe kwenye ile concentration yako. Atakukumbusha, anaweza kukukumbusha pale ili akuvuruge, kwa maana ile sijida ukuleta ili utoke, kama vile ambavyo ukiwa kwenye sala ndo anakukumbusha mpaka kitu ambacho uliweka ukasahau. Ukiswali anakuambia ile unajua uliacha pahala fulani, alafu si unajua kuna mtu ulimwahidi hivi na hivi, alafu yani inakuwa kuna mazungumzo huko ndani. Kwa hiyo usipojipanga vizuri, kwa mimi hapa nazungumza na Mola wangu, siruhusu kitu chochote, hivyo vitakuwa vinakuja tu. Kwa hiyo inawezekana pale wakati unataka kutoa salamu ndo ukakumbuka, au umekumbuka ushatoa salamu. Unachofanya unarudia kuleta ile sijida, halafu unaleta tahiyatu, unaleta kwa swala ya Mtume. Tutakuja kusoma mlango wa sijida mbili za kusahau ambazo zitapata pale, kisha utatoa salamu. Lakini ikitokea pale unamaliza swala ndio inakujia kuna sijida umeacha, lakini sio sijida ile ya rakaa ya mwisho. Katika zile rakaa nyingine sasa umekumbuka iko sijida ukuleta. Hapo sasa utatakiwa kuinuka kuleta rakaa nzima. Sijui imeeleweka? Hata kama ulitoa salamu yake utainuka, utaleta rakaa moja kamili ambayo itapata na sijida mbili za kusahau, utatoa salamu. Imeeleweka hiyo? Niendelee au tuishie hapo? Ukiinuka katika rakaa ya pili, umeshainuka kuja kwenye rakaa yako ya pili, lakini umeacha sijida katika rakaa ya kwanza. Kama kwenye kule kuinuka, si tunatakiwa tukae kidogo pale? Nakumbuka tulisoma hiyo, yaani kile kikao cha kutulizana kidogo, alafu ndo uinuke. Usiinuke tu moja kwa moja. Na hiyo ukiwa mtu mzima ndo unaelewa kwa nini sheria imeweka kwanza ukae kidogo alafu ndo uinuke. Lakini ukiwa bado uko vizuri na mazoezi yapo na nini, huna tabu. Ukienda kwenye utu uzima ndo unaona hata ukitaka kulazimisha kuinuka moja kwa moja kuna vitu fulani huwa vinakataa, vinakwambia bwana tulia bwana. Na ukilazimisha tena ndo unaanza kusema leteni mafuta ya nazi nichueni hapa. Kwa hiyo ndio maana sheria imesema usiinuke tu moja kwa moja. Umemaliza rakaa unataka kuinuka, weka kituo kidogo alafu ndo uinuke. Sasa sheria inasema pale kwenye kile kituo kile ambacho unataka kuinuka kuja kwenye rakaa ya pili, wakati uko pale ukakumbuka umeacha sijida, utarudi kuleta ile sijida. Imeeleweka?